Inayofuata. Kwa hiyo tunaangalia hatua inayofuata. Ila hatua inayofuata naomba TFF wapange nikutane na mtoto wa Mudi. Lakini mtoto wa Mudi huyu, lakini hata wasiponipanga naye, mimi najua nitakutana naye tu tarehe 8 mwezi wa 3. Niende nikamnyamazisha kidomodomo. Na sasa hivi nishasikia toto la Mudi linalozoka linasema Yanga yapiga kibonde. Tunasema naam, wanaposema kibonde, toto la Mudi hili msimu uliopita nyenyewe mashahidi. Wakati tunawadunda KMC, nani JKT Tanzania, walikuwa wanasema Yanga inapiga vibonde. Mwisho wa siku tarehe 5 tukakutana Benjamin Mkapa pale, tukapima namba, nikamdunda ngapi pale? 5. Mpaka akamfukuza kocha wao mwenye jina jepesi kama Mgogo, alikuwa anaitwa Robert, wakamgudulia mbali. Kwa hiyo sasa tunasema nimepiga kibonde, atakwenda kukamatika tarehe 8 ya mwezi wa 3. Mtoto wa Mudi kwangu mimi afui dafu. Na hizi goli hizi zote 5 hizi zilikuwa za MC Alger juzi. Sema watoto wa Mudi wale wana mambo ya kushirikina, mambo ya kinyembe, tuchezea ule mchezo. Hizi goli 5 zote hizi zote zilikuwa za watoto, zilikuwa za MC Alger. Unajua ile mechi walikuwa wanaichukulia poa poa ile, sema ile mechi ilikuwa ina uzito wa kilo 200. Hivi mimi ningemdufua siku ile yule MC Alger, ningemgudua. Nilikuwa naingia robo finali na vile vile nilikuwa nakwenda kumgaragaza mtoto wa Mudi kwenye renji za kafu. Nilikuwa nakwenda kukamata nafasi ya 5 kwenye ubora barani Afrika. Ndio maana mtoto wa Mudi likaiangalia likashinda makaburini, nikafikia jezi za Yanga kule.
Sasa wewe kuna vitu umevaa hapa hivi havikuweza kumstopisha mtoto wa Mudi?
Hivi nimekwambia hivi, siku ile unaweza ukakuta watoto wa Mudi nilivyokueleza ametupiga ukinyemba. Hivi kila babu yangu nikichungulia Mwendigunga Iringa kule, anaambia leo goli 3. Unaona bana? Lakini sasa nashangaa, si goli zilikuwa zinafungwa, refa alikuwa haoni kwa sababu ya ukinyemba watoto wa Mudi, lakini nilikuwa na calculator nimepiga mahesabu kabisa, nikamwambia mechi tunatusua. Na babu yangu hapa na bibi nikiwauliza wakamwambia bana mechi hiyo umeshinda. Lakini kwa sababu watoto wale wa Mudi wana mambo ya ukinyemba, walikuwa wamemtia ukinyemba na ni refa alikuwa haoni.
Kwa hiyo unataka kutuhakikishia kwamba watoto wa Mudi ni wabaya?
Watoto moja kati ya watu wenye kamati ya roho mbaya, watoto wa Mudi namba 1, wale watoto hawafai. Yaani ndio maana wale watoto wale sio kucheka nao hata kidogo. Wale watoto katika watu ambao wana roho mbaya from to Tanzania. Wale watoto wa Mudi. Ukitaka kujua na roho mbaya, wewe angalia mpaka wameingia kwenye kamati ya kafu kule. Sasa hivi wamelitia aibu taifa hili. Katika nchi hii tangia iumbwe au dunia hii tangia iumbwe, sijawahi kusikia timu yoyote imefungiwa kwa kosa la kung'oa viti. Toto la Mudi ndio limelitia aibu taifa hili. Sasa hivi ukizungumzia Waarabu wang'oa viti, yani ni watoto watukutu watundo, basi mtoto wa Mudi mwenyewe yumo. Ndio maana wanaitwa vibaka. Wewe piga mahesabu. Ame wewe ulimuona hivi? Ame si msemaji wa mtoto wa Mudi? Haya, tunakwenda kwenye mechi waliocheza dhidi ya nani wale? Nani? Constantino. Haya, mechi imefanyika wapi? Benjamin Mkapa. Iko wapi? Manispaa Temeke. Wao walienda kuweka big screen wapi? Manispaa Temeke. Ame ukinitafutia clip ya Ame akiwa Benjamin Mkapa nakupa 10,000 sasa hivi hapa. Ame naye mwenyewe alikuwa kwenye kundi lake la vibaka. Walikuwa nani kule? Mwembe Yanga kule. Kule. Kwa hiyo Ame mwenyewe yupo kwenye kundi la nani? La vibaka. Na ndio maana nimekwambia watoto hawa sio kucheka nao, na ndio maana hata mechi walitaka kuicheza, lakini uwanja huu hawezi kutuloga. Mbele kanisa, nyuma kanisa, alafu nikiangalia hivi kuna msikiti, wanawezaje kutuloga? Hebu kwanza sasa hivi waandishi wa habari waambieni hawa KMC, waambieni uwanja sasa hivi watuachie sisi. Sasa hivi unaitwa KMC Complex, sasa hivi wauite Jangwani Square. Itapendeza. Sitapendeza ndugu zangu.
Kwani Azam kulikuwa hakuna
Uwanja wa Azam na wenyewe tulikuwa tunauita Jangwani Square za 5. Watu wamekula 5 5 nyingi sana pale. Sema Watoto wa Mudi na Azam FC, shamba la bwana hili, mbuzi wa bwana hili, pipa na mfuniko wale.
baadaye nini kikawashinda?
Mwisho wa siku Azam FC wanatukodisha uwanja, wanatufuatilia nyuma nyuma, wanatuchezea na michezo michafu. Tukaona hawa Azam FC na watoto wa Mudi. Ukiwazungu, yani unapomzungumzia Azam na watoto wa Mudi, shamba la bwana hili, mbuzi wa bwana hili, pipa na mfuniko wale. Na ndio maana yule mdhamini yule nani yule mdhamini wa Azam yule ana kadi ya wanachama ya watoto wa Mudi. Na ndio maana wanapokutana watoto wa Mudi na Azam FC nasemaga ehe, mtu na shoga yake wamekutana. Na ndio maana wewe msikilize mtoto wa Mudi juzi hapa. Sasa amekuja KMC hapa, yeye ndio alikuwa wa kwanza. Sasa hivi anataka kukimbia uwanja, anataka kurudi kule kule kwa shoga yake. Kwa sababu unajua mtu alozoea uvunjifu wa amani, akienda kwenye sehemu ya amani anaona haimpi raha. Si unaona anataka kuhama hapa, ameangalia viti vya kung'oa hamna hapa, anataka kurudi kwa shoga yake Azam kule. Kwa sababu kule kuna viti vya kung'oa kule. Wewe angalia uwanja mechi tuliocheza juzi pale, kama ungetolewa watoto wa Mudi kingetembea kifurufumbi cha mawe pale. Lakini Yanga wana amani, hawakutembeza kifurufumbi cha mawe. Kwa hiyo mechi hii imeisha, calm down. Hatuangalii mechi zilizotoka ila
Eh bana, hiyo kesho watoto wa Mudi wanautwanga hapa. Wanaweza wakapata 5 na wao.
sema ninachokiomba marefari kesho wawe fair. Yaani mtoto wa Mudi kama marefari kesho atakuwa fair play, achezesha sheria 17 mpaka 50 zifike. Mtoto wa Mudi kesho tunamtaka kwa leli, tutaona na mtoto wa Mudi kwenye picha aweze. Mtoto wa Mudi na mambo aze kubwagia ukinyemba ama angalia watoto mimi unawafuatilia vizuri vizuri. Wakishinda kwa kawaida utakuta zinaongeza dakika 4 na zikisha dakika 4 pia mpira umeisha. Siku Amebanwa, anaambia ulimi umemtoka unaburuta chini ndala huu. Zinaongezwa dakika 7 zinakwenda mpaka 100 na hao ndio watoto wa Mudi.
Si wanakuwa wanajilazalaza sana wapinzani.
Lakini wao, nimekwambia mtoto wa Mudi hana timu. Kesho achezeshe vile refari awe fair play kama mtoto wa Mudi hamjamtakia kila laheri hapa.
Utakuwepo kesho.
Kesho nije nitafute nini kwa watu wenye amani? Yaani nije kwenye gengi la wahuni jamani. Mtoto yake ni nepi. Mwambie enda kacheza na kochezaga.
Kwa na nyie mlivyotolewa klabu bingwa, na nyie mlivyotolewa klabu bingwa ya kwenu ni nepi, muende mkacheze mnakocheza.
Genge la wahuni mimi niende. Nani? Nimekwambia mechi sijatolewa kwenye pichi, nimetolewa kwa mambo ya ukinyemba kwa.